Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena, ikiwa bado ninaendelea kukuletea hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kipindi chote cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na bila shaka tayari tumekwisha ingia ndani ya kumi la mwisho, na hadithi yetu ya leo ni hadithi inayozungumzia mambo ambayo aliyokuwa akiyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindi ambapo kumi la mwisho linapoingia. Wa an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadana shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu wa ahya laylah. Bibi Aisha anatuambia ya kuwa alikuwa ana tabia na desturi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi ambapo kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan unapoingia, alikuwa akifanya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, shadda mizarah, alikuwa akikaza zaidi na zaidi kibwebwe chake, bimaana alikuwa akikaza zaidi buti na kuongeza zaidi ukasi katika kufanya ibada. Jambo la pili akasema wa aiqadha ahlah, na alikuwa akiamsha familia yake. Na jambo la tatu akasema wa ahya laila, na alikuwa akihuisha usiku wake, bimaana alikuwa halali katika kumi la mwisho, hasa katika kipindi cha usiku. Alikuwa akisimama visimamo mbalimbali, alikuwa akifanya ibada mbalimbali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, tumeshaingia ndani ya kumi la mwisho. Ramadhani tayari inakaribia kutuaga. Hakikisha nawe ufanye mambo haya matatu: kaza kibwebwe chako, amsha familia yako na huisha usiku wako. Kwa nini alikuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumi la mwisho mambo matatu kama haya? Jawabu la swali hili tutalipata katika hadithi inayofuata. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 2024. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.